Anaonekana kwamba hatoshi pindi tu anapofungwa na Yanga, lakini Mangungu ndo anakuwa hatoshi.
Mimi mwe nakwambia kitu kimoja, na hii napenda kuirudia sana kwa mashabiki hawa wa Simba. Mimi najua sijui ushamba au sijui uelewa au sijui nini. Mimi nadhani mwenyekiti wao wa bodi ambaye amechaguliwa juzi alishasema kwamba tukienda kufungwa tena na Yanga asilaumiwe Mangungu, tulaumiwe viongozi wote. Maana yake nini? Washajua kwamba kosa lipo kwa Mangungu. Sasa wao mbona wanakuwa wakati ule wa usajili imepita Simba Day hawajamtaja Mangungu? Iweje tukiwafunga tu sisi Mangungu? Hivyo wanavyojua wao kwa uongozi ule ambao uliokuwa pale, utabadilika nini ule ili waifunge Yanga? Wakitaka kuifunga Yanga watoe uongozi wote ule pale, kwa sababu ile timu ilikuwa kama ya urithi fulani hivi. Leo anatoka Magori anakuwa CEO, atoa Magori anakuwa mwenyekiti wa bodi, atoa Yagena kwa mjumbe wa bodi. Yaani timu ambayo kama ya urithi vile ilivyo sasa hivi. Yaani Simba inaonekana inaongozwa na watu watatu wanne. Umeelewa? Wale wengine wapo kama vivuli, sawa? Simba tumetoka huko, Simba ndio tuna majina tunao. Na mwe tunawapa watu wetu kuiongoza timu inaonekana kama vijana, mawalini watu wadogo. Yaani tulikubali kubadilika. Ndio maana leo watufanyia kazi ambayo imetukuka. Wale watu wa nyuma wote wamekubali kukaa nyuma ya vijana. Lakini wao kwa sababu wao kila kama Mangungu, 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 Mangungu. Alafu Mangungu alimchagua wenyewe, Mangungu alimaliza muda wake kuiongoza Simba. Wakaenda kwenye uchaguzi wakamchagua aendelee kuwaongoza. Hasa mpira wa kisasa auendani na makelele kiongozi kutoka madarakani. Mpira ushaisha wa kiongozi kutoka makelele. Mpira sasa ni wa katiba na sheria. Kama walikubali kumpa miaka 4 wamwache amalizie. Tuwafunge miaka 4 ile 12. Sababu akikaa madarakani tuwafunge mara 12 mara 13 ndio itakuwa hivyo. Lakini usema mtoe Mangungu hivyo, wewe nikuuliza kitu, wewe kwenye ugali wako unaweza kuacha kila rahisi. Yaani ugali wako unaweza kuacha kila rahisi. Yaani Mangungu bado yupo kazini, mikataba inapitia kwake, afu asemi basi akafanya kazi gani? Ubunge ashakosa. Aje kwa uraiani, au sio? Hawezi kukubali, anapanda ndege timu ikisafiri, akiwa Benjamin Mkapa na kazi IP, au sio? Ndio burudani yake, kufungwa anafungwa wote. Magoli na amefungwa, Mo kafungwa, au alafu ile dua alikusaidia. La bwana Mohamed siku ya wananchi dua finali jana mwana mkomba. Yaani kwenye mpira omba, yaani unaomba dua Mungu akuepushe na moto. Wewe baje. Yaani kwenye mpira unaomba dua, lakini uepushwe na moto. Mimi kama washakwama, yaani hawa washakwama. Yaani pale dua naomba pale mpira, sio kuepushwa na moto, pale dhambi tupu, kunauzwa pombe ndani mle. Wewe utaombaje dua mle ndani za jua la kiuni kama lile?
Lakini walienda kuomba kwenye kaburi la Hans Poppe.
Na ndio shida hiyo, marehemu haombwi. Hiyo ndio shida hiyo. Ndio yakumbuke yale, kwa sababu kama ingekuwa kama mshaenda kumwomba mpaka marehemu, kwa nini namlomba Mangungu? Sasa kumwomba marehemu, tunaonewa huku, tunafungwa, tujalie mawenza sipopwe, tunaonewa na Yanga, umetuachia majanga haya. Anasikia yeye mwenyewe anaomba dua apishwe adhabu ya kaburi, wewe kumwomba dua upate ushindi kwenye mpira. Ndio hiyo wale wameshapotea na tutawafumua sana wale kwa uongozi uliokuwa nao sisi. Eti ile eti Deje Rute ikajua kabisa hawezi kushinda, anaambia milioni 100 hapo kuifunga Yanga. Hivyo milioni wale hata wawekee milioni 500, wawekee bilioni 10 wale kuifunga Yanga hawezi kuifunga.
Lakini wamebadilika, hata style yao play yao imebadilika.
Wabadilika nini? Nilikwambia hivi, mchezaji gani mkubwa ambaye wale wamemchukua ambaye Mpanzu amemzidi uwezo? Mchezaji gani? Ili manake wawe bora, sababu wachezaji ambao waliwaleta wawe na ubora kuliko wale mliokuwa nao. Umeelewa? Sio, nielewa? Yaani maana yake ni hiyo, ili muwe bora.
Kamala Nabi Kamala.
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Hiyo ndio shida kuwa na wachezaji wabovu. Mchezaji ambaye anaonyesha kiwango kidogo na anaanza kuimbwa. Umeelewa? Ile ndio shida kwa wachezaji wabovu. Alafu mwalimu wao sasa hivi anakuja na tepu uwanjani anapima viwanja. Jana sio walikuwa wanapima viwanja. Yaani mwalimu anapima viwanja. Walikuwa walipima viwanja ndani mle viwili jana. Walipima viwanja tepu zao. Ah, leo kuja na mfumo gani, mazoezi gani? Yaani kule ndio kukwama. Wewe ushakuona mwalimu wapewa wanakuja na tepu uwanjani. Jana kuja na tepu wanapima viwanja. Mbona Foyoma pamoja na tepu wanapima viwanja, kiwanja cha kwanza, kiwanja cha pili, wakajipima viwanja vyao pale vikajua. Nasema leo kazi ipo. Ai, yaliyotokea kocha anaingia uwanjani anakwenda kucheza. Yaliyotokea kocha anaingia uwanjani hata akapiga pasi. Umeelewa? Yaani yalitokea jana. Sisi kama Yanga sasa hivi kuwafunga Simba tushazoea. Kwetu sisi kama Yanga tushazoea kuwafunga Simba. Ndio sasa kelele hakuna. Wewe ushamfunga mtu mechi sita mfululizo. Mechi nne hajagusa nyavu zenu. Wewe tu wale wanatamba tunamaliza kelele. Tutawababua ndio na mengine. Tushambezana. Tukawafunge makolo, tutafute mafanikio kimataifa. Yaani ndio mpango wetu. Tunawafunga makolo na tuna mafanikio kimataifa. Wao wakae hivyo wao wafungwa wakapata mafanikio. Sisi tunaanza kuwafunga wao. Tunawafunga wao Alafu tunapata mafanikio kimataifa. Hivi leo mwana Yanga gani amekwenda baa kunywa soda yake, anakunywa bia, anakunywa maziwa, mwenye karaha nani? Watu wana karaha shamba mara sita. Na tumewatengezea ile mzee wa kuwazia kuskani. Sasa hivi ukiskani unakuta mara sita. Ushaiweka mtaani, unajua hiyo? Iko mtaani ipo mtaani sasa hivi wazee kuskani. Tuibandika kwenye nguzo, wewe unataka kwenda kuskani, kaskani utakuta mara sita. Tushaiweka.
Pacome offside wale.
Sisi ndio wazee wa offside kwa wapi bana wewe? Pale kuna offside bana. Yaani katika watu wote anasema offside Mangungu na wenzake ndio kuna offside. Mpaka wale wachambuzi wenyewe wote wanakuambia pale offside hakuna. Yaani offside ya vile haipo. Offside ya vile haipo. Yaani kwamba mtu kaotea, haja husika na mpira, karudi ndani, umepigwa mpira rebound, anaenda kufunga hapo sio offside. Kwa hiyo yule atoke. Baada ya kuotea atakaenda nje moja kwa moja asicheze tena ndani. Basi ndio maana yake. Maana wanataka wao baada ya kuotea atoke nje, asicheze tena mpira. Mnaelewa? Mtu amekuwa offside ndio sawa. Lakini sikucheza mpira, mimi nimerudi ndani. Nimerudi ndani kuna rebound imekuja, kwa hiyo nataka asipige. Akae tu kwa sababu mwanzo iliotea na mimi ndo niache. Hakuna mpira wa hivyo. Hakuna mpira wa hivyo.
Shukrani sana.
Wajipange, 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 wajipange. Tutawafunga wale mara 10 kweli kwa timu hii tutawafunga mara 10. Huu msimu ndio nenda 25 26 tunawafunga kweli mechi zote mbili. Tunawafunga. Tunawafunga. Wakija kwenye ngao hii nini zaidi wakiingia pale tena tunawapiga mara 5. Yaani wale za hatuwezi. Alafu nikwambie kitu kimoja, mwalimu wa Yanga unajua jana kitu kimoja kifanya tinga la shangaza. Wewe una mastaa kibao.
Yule albino wanasema eti albino.
Albino sio kwani si maumbile tu ya kibinadamu. Wewe ukimwona mtu yote anaanza kumkashifu kwenye maumbile yake, wewe muone mtu ana mapungufu. Umeelewa? Ukimwona mtu yoyote kwenye maisha ya binadamu anaanza kumtaja bila kimaumbile, huyu ana mapungufu, kwa sababu maumbile yote ya binadamu yanaletwa na Mwenyezi Mungu, awe mzungu awe Mswahili. Haya, kwa kweli ndio mtia mimba mkeo amekuja albino, unamchinja unafanyaje? Hivi ni vitu ambavyo havihusiani na mpira kabisa. Tusubiri, ashagonga mara ya kwanza, nimeanza kuelewa, washasema sasa huyu kocha wetu, kila makocha waliokuja Yanga wanamfunga tu, wanamfunga tu. Sasa kwamba wakitakaje? Yaani kwamba kitaka jana la asishinde kwa sababu kuja kocha mpya. Tutawafunga sana, tutawafunga sana.